Mkazi mmoja wa kata ya Malangali wilayani Mufindi anayefahamika kwa jina la Emmanuel Sanga ametiwa mbaroni kwa kuishi na mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 6 kinyume na sheria, sanjari na kuvamia ardhi iliyopelekea mgogoro baina ya wakazi wa eneo hilo na kuleta sintofahamu serikalini. Mbele ya mkuu wa wilaya Mufindi Jamhuri William, wananchi wa Malangali wanaeleza maswaibu wanayokutana nayo kutokana na bwana Emmanuel anayedaiwa kuvamia ardhi hiyo, huku wakieleza kuwa ni mhamiaji haramu kutoka mjini Makambako.
Hatujui aliingiaje ingiaje pale Ngogwa, hatujui alipotoka. Aliingia kwa vitisho kwamba unapomwelekeza yeye hataki kukubali.
Mtu ukishauriwa kwamba hiki kitu kiache, mtu hataki, anaona kama unampotosha.
Aliwahi andika message moja mbaya ya kuwalaumu viongozi wote wa kata hii ya Malangali.
Mara baada ya kusikiliza malalamiko hayo na kumuuliza bwana Emmanuel ambaye hakuwa na hoja ya kujibu juu ya lalamiko hilo, mkuu wa wilaya akatoa maagizo.
Kwa mujibu wa sheria za Tanzania, kila mtu anaruhusiwa kuishi mahali popote pale ili mradi asivunje sheria. Sasa huyu bwana tayari anavunja sheria. Sasa hatuwezi kuruhusu akaendelea kuishi hapa wakati anavunja sheria. Ameingia kwenye migogoro ya ardhi. Yaani kuanzia sasa huyu bwana hana ardhi yoyote hapa kijijini. Nenda Makambako kaishi kule. Na usikute watu kama hawa anakuja kujificha huku, kule anatafutwa. Kule ana uhalifu mkubwa, wanatafutwa watu kama hawa.
Mkuu wa wilaya hakuishia hapo, alifanya operesheni pia katika makazi anayoishi Emmanuel Sanga na kubaini kuwa anaishi na mtoto mdogo wa miaka 6 kinyume na sheria na mazingira anayoishi kuwa na viashiria vya kigaidi.
Nimeamuru aondoe makazi yake katika eneo hili kwa sababu sio eneo halali. Ukiacha mambo hayo, lakini vile vile huyu bwana anaishi na mtoto wa miaka 6 kinyume cha taratibu. Na katika mazingira yale mtoto hasomi, haijulikani mtoto anakula saa ngapi, haijulikani mtoto anavaa nini, haijulikani kitu chochote kuhusiana na yule mtoto. Na sheria ya mtoto inakataza kabisa mtoto wa miaka 6 kuishi na mzazi huyu bila kuwa na maelekezo ya mahakama. Ni swala ambalo halikubaliki.
Mtazamaji, hii ni nyumba ya bwana Emmanuel Sanga anayetuhumiwa kuwa na makosa kadha, huku akiwekwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi kwa mahojiano zaidi. Na hapa ndipo anapolala yeye na mtoto wake ambaye anadai ni mtoto wa kumzaa, japo kuna sintofahamu ya mtoto huyo. Sheria inasemaje juu ya maisha ya mtoto wa kike au wa kiume, hasa wenye umri mdogo kama huu?